Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linashikilia watuhumiwa wanne: Deogratias Paul Masawe miaka 40, huyu ni kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, lakini pia amekamatwa Bakari Idi Bakari miaka 30, kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, Omar Isa Myao, huyu ni mpiga debe wa Tegeta Dawasco. Amekamatwa pia Rashidi Mtonga, huyu ni Myao miaka 29, kazi yake ni bodaboda. Hawa watu wanne ambao wamekamatwa na wengine ambao bado wanahojiwa kwa kina wameshikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aitwaye Amani Kamguna Simbayao, lakini pia wakawa wamemjeruhi mtumishi mwingine wa mamlaka hayo ya mapato Tanzania aliyefahamika kwa jina la Adriano Frederick. Watuhumiwa hawa ambao bado wanahojiwa kwa kina, wakati wakiwashambulia maafisa hao waliliharibu pia gari la serikali la Mamlaka ya Mapato Tanzania, gari namba STL 9922 aina ya Toyota Land Cruiser hardtop nyeupe, mali ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukio hili lilitokea tarehe 5 mwezi huu wa Desemba mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku eneo la Tegeta kwa Ndevu Kinondoni. Tukio hili lilitokea baada ya maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kukamata gari namba T 529 DHZ aina BMW rangi nyeupe ambalo lilidaiwa kuwa na makosa ya kikodi. Wakati wakitekeleza majukumu haya ya kisheria, maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, licha ya kufuata taratibu za kisheria dhidi ya mtuhumiwa, lilijitokeza kundi la watu, miongoni mwao wakiwemo ambao nimewataja, na kuanza kuwashambulia kwa mawe, kuliharibu gari la Mamlaka ya Mapato Tanzania la serikali na baadaye kusababisha kifo cha mtumishi huyu wa serikali ambaye nimemtaja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaonya vikali na halitavumilia watu ambao wanataka kujenga tabia ya kuwashambulia watumishi wa serikali wakati wakitekeleza majukumu yao ya kisheria, licha ya kuwa wanazifuata taratibu za kiutendaji, lakini bado kuna tabia inataka kujengeka ya watu kutaka kuwashambulia watumishi wa serikali kwa sababu mbalimbali ambazo hazikubaliki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua kali za kisheria na za haraka dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwahoji, kuwakamata na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kutenda haki.
Nimeweka full stop.
Naruhusu maswali, kamanda.
Karibuni.
Mimi naomba nianze. Mimi naitwa Goodluck natoka EFM na TV. Tumepata taarifa, kamanda, kuna mauaji yametokea Mtongani ya Temeke. Sijui ofisi yako imezipata na taarifa ikoje?
Kuhusiana na nini? Facts zikoje?
Taarifa ambazo sisi tumezipata ni kwamba kuna watu wamechinjana huko Mtongani. Sasa sijui eneo la Temeke Mtongani.
Wapi? Chinjana?
Yes.
Nafuatilia, lakini sina taarifa za watu kuchinjana, labda taarifa za watu kufa, mauaji ambazo tunachunguza.
Naweza katupa kidogo hizo zikiwa.
Tuendelee. Mwingine.
Afande, naitwa Bakari, nipo gazeti la Mwananchi. Katika maelezo yako kuhusu tukio la Tegeta umesema kwamba maafisa wa TRA walifuata utaratibu katika kutekeleza wajibu wao kisheria, lakini ukisoma sheria pia inataka wakiwa wanatekeleza huo wajibu wawe na polisi katika ukamataji. Je, tungependa kufahamu polisi walikuwepo siku hiyo?
Ni sheria ipi inayosema kwamba wakati taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kisheria ya kutekeleza jukumu lao kwamba lazima iwe na polisi? Ni sheria ipi hiyo? Kipengele namba ngapi? Kifungu namba ngapi?
Sheria ya kodi afande. Sheria ya kodi afande.
Kifungu namba ngapi cha sheria ya kodi kwamba akitaka kutekeleza wajibu wake lazima awe na polisi? Sheria namba ngapi? Akitaka kukuhoji wewe kuhusu kodi, unakwepa kodi, unakimbia kodi, kwamba lazima awe na polisi. Sheria namba ngapi? Au utanijibu baadaye. Tuendelee.
Niko hapa,
Tuendelee.
naitwa Raidani wa Jambo TV. Kamanda, pamoja na mambo mengine haya yote yanajitokeza,
Kwa sababu huyu ni mwananchi anataka kufanya justification za killing, za mauaji, kwamba mauaji yale ni halali. Ndio mtizamo wake.
Sijamaanisha.
Rejea press yangu. Hatutavumilia ujinga huo na fikra kama zako. Tuendelee.
Pamoja na mambo mengine, lakini haya yote wanasema yanajitokeza wakati ambao kimsingi kama kumejengeka hofu kwenye jamii, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine hofu hiyo ndio ambayo inaweza ikatengeneza mazingira magumu kwa vyombo vya serikali na hata jeshi la polisi kutimiza majukumu yake, kwa sababu kutokana na uwepo wa matukio pengine ya watu kupotea na watu wengine kudaiwa kutekwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini jeshi la polisi ndio walinzi wa raia na mali zake. Hamuoni kama inawezekana pamoja na mambo mengine haya uwepo wa matukio ya aina hii ikiwemo hili la Tegeta ambalo watu wanafika hatua ni kama wanatinga mashaka kutokana na kila matukio ambayo yanaendelea? Na kama ndivyo, jeshi la polisi linafanya nini ili pengine hii hofu ambayo watu pengine wanajengeneza iko nayo iondoke?
Hiyo ni sawa na kutaka kuhalalisha kutokuwepo kwa mamlaka zingine za kisheria kutekeleza majukumu yake. Mamlaka za misitu zisifanye kazi yake eti tu kwa sababu watu watajenga hofu kwamba shughuli za misitu zifanywe na polisi, au NEMC, shughuli za NEMC zifanywe na polisi, shughuli za TAKUKURU zifanywe na polisi, au shughuli za mamlaka zingine za kisheria zifanywe na polisi. Ndio mtizamo unaotaka kufanya justification. Lazima tujenge tabia za kuheshimu mamlaka zilizowekwa kisheria kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kisheria, na hatuwezi kwenda na mtizamo huo. Ni sawasawa na mtu ambaye anafanya wizi halafu nasema kwa sababu kuna njaa, sasa afanye nini wakati hakuna chakula? Huwezi kuhalalisha kosa kwa sababu zingine zozote zile ambazo unaweza kuwa na mtizamo ambao ni kinyume na sheria ile ambayo inakataza lile kosa. Ni sawasawa na makosa yale ya kuingia mbugani, offense of strict liability, au makosa yale ya usalama barabarani, offense of vicarious liability, kwamba wewe umeingia kwenye mbuga National Park na unajitetea kwamba sasa mimi ningejuaje tofauti iko wapi kati ya sehemu ambayo ni mbuga na ambayo sio mbuga. Ni jukumu lako kujua Kwamba unaenda sasa unasogelea kwenye mbuga, uchukue tahadhari, usijikute unaingia kwenye hizi national parks. Vinginevyo tukilegea, kila kitu kitakwenda ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa sababu kuna wahuni, makundi machache yanafanya makosa, kwa hiyo kila mtu hataki kukamatwa anapotenda kosa kwa mwavuli kwamba inawezekana anataka kutekwa. Kwa hiyo tutembee na hiyo move. Kwa hiyo wezi wajifanyie wanachofanya, na wakitaka kukamatwa waseme tutaaminije ni polisi. Kwa hiyo wasikamatwe. Hatuwezi kwenda na mtazamo huo. Wahuni hawa wanaojifanya mapolisi, wanaojifanya maofisa wa serikali wataendelewa kushughulikiwa vikali kama ambavyo walishughulikiwa siku za nyuma na wakapotea. Lakini pia hatuwezi tukahalalisha sasa watu kaanza kuwashambulia maofisa mbalimbali wa serikali eti tu kwa sababu ya mtizamo ambao unataka kujengeka ukiwa pamoja na huu unaotoka kwa jamaa yangu wa Mwananchi.
Kamanda, naitwa Hussein Manana kutoka Global TV Online. Mimi swali ambalo nataka kuuliza ni kuhusiana sasa na yule mtuhumiwa ambaye alikuwa anafuatiliwa ile gari BMW, sijui taarifa yake ambayo imefikia wapi mpaka sasa hivi. Lakini swali la pili la nyongeza, tunataka kufahamu hali ya usalama kwa ujumla kwenye jiji la Dar es Salaam.
Kwanza kuhusu tukio la Tegeta, itoshe tu ninyi waandishi ndugu zangu kuzingatia haya ambayo nimeeleza kwa leo kwa kifupi kuhusiana na swala hili la Tegeta. Yapo masuala mengine.